Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema agizo la kufungwa kwa shule zote za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na vya elimu ya juu litaendelea kubaki vile vile hadi hapo serikali itakapotoa tamko jingine. Pia Waziri Mkuu amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli amesitisha maadhimisho ya sherehe za Muungano Aprili 26 pamoja na sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi ili kuepuka msongamano na kuendelea kuzuia virusi vya korona kusambaa zaidi. Waziri Mkuu amesema hayo leo Jumanne Aprili 14, 2020 katika kikao cha kamati ya kitaifa ya uratibu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya korona COVID-19. Amesema hadi leo kuna jumla ya watu 53 nchini waliobainika kuwa na virusi vya korona, ikiwa ni ongezeko la wagonjwa 4 ambao wote wapo jijini Dar es Salaam. Amesema serikali bado haijatangaza kuhusu kufunguliwa kwa shule, vyuo na shughuli za michezo pamoja na misongamano isiyokuwa ya lazima. Hivyo maeneo hayo yataendelea kusalia katika karantini na wanafunzi wote waendelea kubakia majumbani. Hata hivyo, Waziri Mkuu amesema Rais Dr. John Pombe Magufuli ameagiza shilingi milioni 500 ambazo zililengwa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 56 ya sherehe za Muungano zipelekwe kwenye mfuko wa kupambana na COVID-19 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Machi 17 mwaka huu wa 2020 na Machi 18 mwaka huu, serikali ilitangaza kuzifunga shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na vya elimu ya juu kwa muda wa siku 30, na kwamba wanafunzi wa kidato cha sita walipaswa kuanza mitihani Mei 4, 2020, nao wangepaswa kusubiri wizara ifanye utaratibu mwingine kulingana na matokeo ya hali ya maambukizi.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.